إخوة الإسلام والإيمان، فماذا حدث وماذا جرى؟ ولماذا شبه النبي صلى الله عليه وسلم رجوع الإسلام والإيمان كرجوع الحية إلى جحرها؟ لماذا لم يقل النبي صلى الله عليه وسلم إن الإسلام أو إن الإيمان ليأرز إلى المدينة كما يأرز الحمام إلى جحره، أو كما تأرز القطة إلى جحرها، أو كما يأرز الفأر إلى جحره؟ لماذا الحية بالذات؟ Ndugu zangu Waislamu, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Na kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aufananishe kurudi kwa Uislamu na kurudi kwa imani sahihi kabisa katika zama za mwisho? Kwa nini aufananishe ni kama vile nyoka anavyorudi katika shimo lake au katika tundu lake? Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hakusema hakika ya Uislamu na hakika ya imani ya kweli kabisa itarudi tena jijini Madina kama vile njiwa anavyorudi katika shimo lake, au kama vile paka anavyorudi katika shimo lake, au kama vile panya anavyorudi katika shimo lake? Kwa nini Mtume hakuona mfano mwingine wa kufananisha imani ya dhati na Uislamu wa kweli kurudi tena katika mji wa Madina katika zama za mwisho ni sawa na kurudi nyoka katika shimo lake, ambapo wanyama na wadudu wanaoishi katika matundu mbalimbali na wanaoishi katika mashimo mbalimbali ni wengi mno, si nyoka peke yake mwenye chumba chake katika tundu au katika shimo. Kwa nini hakumpigia mfano mdudu yoyote na mnyama yoyote? Ameona ampigie mfano sawa na nyoka. Aljawab, jawabu: laqad dhakara ba'du ahli alilmi qawlayn ithnayn fi hikmati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bitashbih ruju'i al-islam wal-iman karujui al-hayyati ila juhriha. Wanawachuoni wetu watukufu baadhi yao wametaja hikma kuu kuwa ni mbili, au sababu kuu ni mbili. Sababu au hikma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufananisha kurudi tena kwa imani jijini Madina ni sawa na kurudi kwa nyoka katika shimo lake. Wakasema hapa hikma ni mbili au kauli ni mbili. Alqaulu alawwal, kauli ya kwanza, alhayatu hiya atwalu umrin fi lhasharati walhayawanati, fatashbihu almustafa sallallahu alayhi wasallam alislam waliman bilhayati kaannahu arada an yaqula lana Kama anna lilhayyati umran tawilan wa hiya atwalu al-a'mari min jami'i al-hasharati, fadinu Allahi al-islamu ma zala wa lam yazal wa sayadhallu ila an taquma as-sa'a. Wakasema baadhi ya wanawachuoni, hikma hapa ya kufananisha na nyoka, anasema hikma ya kwanza ni kwamba nyoka ni mdudu au mnyama mwenye umri mrefu kabisa kuliko wadudu wote. Walidhalika baadhi ya maulama wanasema nyoka anaweza kuishi hata zaidi ya miaka 1000, na anapochoka anarenew ngozi yake. Mara ngapi mimi na wewe maporini, misituni, mashambani tunakuta na kuona ngozi ya nyoka. Anapohisi anazeeka, anachoka, anavua ile ngozi yake na kuwa na ngozi mpya. Wakasema wanawachuoni, kwa kuwa nyoka ni mdudu mwenye umri mrefu kabisa kuliko wadudu wote, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kufananisha Uislamu na imani sawa na nyoka, kana kwamba alitaka kutuambia kama vile nyoka alivyokuwa ana umri mrefu kabisa kuliko wadudu wote, basi dini ya Allah ya Uislamu ilikwepo na itakwepo na itaendelea kuwepo mpaka dunia itakapoondoka katika ardhi hii. Naam. Falan yastati'a ahadun alwuqufa amama alislam. Hii ni habari njema kutoka kwa Mtume Muhammad, na hii ni ahadi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anataka kutuambia ya kuwa Uislamu utakuwa una umri mrefu usiokuwa na mwisho. Mwisho wake ni pale dunia itakapoondoka, utakuwa na umri mrefu kuliko dini zote, kama vile nyoka alivyokuwa ana umri mrefu kuliko wadudu wote. Uislamu, yoyote yule atakayeamua kusimama mbele ya Uislamu kama tuta, kama kizingiti, kama kizuizi, hatoweza. Lan yastatia ahadun an yughatiya nura alislam. Hakuna mtu yoyote yule anayeweza kufunika nuru ya Uislamu. Ni sawa na uchukue ganja lako uweze kuzuia mwangaza wa jua usiweze kufikia ulimwengu na walimwengu. Basi ni hivi ndivyo ilivyo, kama ambavyo hakuna mwenye uwezo wa kuzuia mwangaza wa jua usimulike katika ulimwengu na katika ardhi, basi hakuna anayeweza kuzuia nuru ya Uislamu usiweze kumulika ulimwenguni na kwa walimwengu. Alislamu umruhu tawil, Uislamu umri wake ni mrefu, wa khabaruhu kabir, na akhbari zake ni kubwa. Sikiliza Qur'ani tukufu, Suratu Saf aya nambari 8, mwenye Uislamu wake anasemaje? Na aya mbili nitakazowasomea hapa ni kusupport maneno ya wanawachuoni waliojitahidi na wakatoa kauli mbili ya kutajwa kwa nyoka katika hadithi hii na kuacha kutajwa wadudu chungu nzima. Islam, aya ya kwanza Suratu Saf aya nambari 8, aya iliyo maarufu kabisa. Sikiliza mwenye Uislamu wake tokea takriban karne 1400 zilizopita, ahadi aliyoapia kama bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo.
Allah anasema yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Wanataka kuzima nuru ya Allah kwa vinywa vyao, kwa propaganda zao, kwa siasa zao, kwa media zao. Wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Na Allah ameapa na ameahidi ya kuwa hatokubali mpaka nuru yake ya Uislamu utimie, hata kama watachukia wale wenye kukufuru. Hii ni Suratu Saf. Aya hizi katika mtiririko kama huu, isipokuwa sehemu ndogo tu, zimekuja mara mbili tu ndani ya Qur'ani tukufu. Ya kwanza ni hii Suratu Safi aya nambari 8, na ya pili ni Suratu Tauba aya nambari 32. Sikiliza sasa At-Tauba, Allah anasemaje? Allah anasema yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Nataka uzingatie hizi aya mbili, kisha kama ni mtu wa Qur'ani ugundue tofauti ipo wapi. Ya pili nasema At-Tauba 32, yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Na wanataka kuzima nuru ya Allah kwa vinywa vyao, na anakataa Allah katu katu kabisa, isipokuwa mpaka autimize nuru yake, bimaana nuru ya Uislamu, hata kama watachukia wale waliokufuru. Suratu Saf, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Suratu Tauba, yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun. Kwa nini aya hizi zimekuja vizuri, katikati kumekuwa na mabadiliko? Wakasema wanawachuoni wa Kiislamu, aya ya kwanza katika Suratu Saf hii ni habari ambayo Allah amempasha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake katikati mwa da'wa ya Kiislamu katika mji wa Madina. Na aya ya pili ya Tauba ni habari tena iliyokuja mwishoni kabisa mwa da'wa ya Kiislamu katika mji wa Madina, yani mwishoni mwishoni kabisa mwa uhai au maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, aya ya kwanza Allah alikuwa akimfahamisha Mtume Muhammad na masahaba zake ya kwamba falula hiya i'dadu kuffari Quraish alwasaila liitfai nurillah. Allah alikuwa anawafahamisha mtume na masahaba ya kuwa makafiri wa Kiquraishi wanajipanga na kujiorganize ya kuwa wanataka kuzima nuru ya Uislamu kwa njia yoyote ile. Ya pili, hiya iradatuhum itfai nuri llahi ba'da an kammalu al-isti'dada fi dhalik. Aya pili 32 suratu At-Tauba, Allah anawakumbusha tena, anawaambia wenzenu wamejipanga vya kutosha kwa kutumia propaganda, siasa, kupaka matope Uislamu ili waweze kuuzima nuru yake. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni aya mbili katika Qur'ani tukufu, katika suratu Safi na katika suratu Tauba. Hivyo basi hikma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutaja au kufananisha Uislamu sawa na nyoka, alitaka kutufahamisha ya kuwa dini hii itakuja kupigwa vita sana pamoja na wafuasi wake, lakini itakuwa ina umri mrefu sana, hakuna atakayeweza kupoteza umri wa Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, mambo mengi hapa yamepita, lakini tukienda wanawachuoni namna walivyoyachambua aya hizi zilizokuja katika sigha za mudhari, tutachukua muda mrefu sana, na pengine maamuma wengi inaweza kabisa au wanaweza kabisa wakawa wasilipate vizuri. Kiufupi, Allah alitaka kutuambia ya kuwa mafuriko ya Uislamu yaja kwa nguvu sana, hakuna anayeweza kuuzuia. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, nuru hii itatimia vyovyote vile itakavyokuwa, na hakuna atakayeweza Uislamu, na kama kuweza tutawezwa sisi Waislamu na sio Uislamu. Lazima ujue kwamba kuna tofauti baina ya Uislamu na Waislamu. Allah ameahidi Uislamu utasonga mbele sana mpaka kiyama, lakini Waislamu inawezekana wakawezwa, lakini Uislamu usiwezwe. Na mimi nataka kutumia mimbar hii kwa kusema ya kuwa mtu wa kwanza kuupiga vita Uislamu akiwa kijana kabisa, barobaro na nguvu zake, hakuna anayemweza kwa lolote, kwa mbinu, kwa mikakati, kwa vitimbi, kwa akili, kwa upawa, yatosha yeye. Anatuona yeye haonekani. Huwa yarakum wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Ni Iblis ambaye Allah anasema anakuoneni pasina nyinyi kumwona. Anaweza akajigeuza akawa sawa na zaidi ya mdudu mchungu, akapita ndani ya mishipa ya damu yako akakupandisha matamanio na ukazini. Tazama pawa yake huyo mtu, tokea akiwa kijana ameupiga vita Uislamu na ameshindwa. Sasa ikiwa Iblis ameshindwa, atawezaje mjukuu? Uislamu. Hii ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili, alqaulu thani, katika aqwali za wana wa chuoni wa Kiislamu iliyosema kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameufananisha kurudi kwa Uislamu ni sawa kabisa kurudi kwa nyoka katika shimo lake, na Mtume asimpigie mfano mnyama au mdudu mwingine zaidi ya nyoka. Wanawachuoni wa Kiislamu wanatuambia ya kuwa, na hapa nataka utege masikio yako vizuri sana ewe ndugu yangu Muislamu. Alitaka kutuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam annahu sayasilu zaman anna alislam walmuslimin sayuharabun wa sayajtami'u alayhim alalam bal wasayura atba'uhu sayyi'in. Hii ni habari kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alitaka kutuambia ya kuwa vyovyote itakavyokuwa, Uislamu na Waislamu katika ulimwengu mzima huu wataonekana wabaya kama vile nyoka anavyoonekana mbaya. Nyoka ni nyoka, ndugu yangu, hata awe mdogo kama kidole changu hiki au hata awe mkubwa kama mkono wangu huu, Awe chato ni nyoka, awe kobra ni nyoka, awe wa rangi ya kijani ni nyoka, awe na rangi ya majivu ni nyoka, awe na rangi nyeusi ni nyoka, awe ana sumu ni nyoka, asiwe na sumu ni nyoka, awe ana meno ni nyoka, awe mapengo ni nyoka. Nyoka ni nyoka. Na itafika stage katika dunia hii, dini hii tukufu ya Uislamu itaonekana na walimwengu ni dini iliyo mbaya, na watu wake ni watu walio mbaya, sawa na nyoka. Popote atakapoonekana anaonekana mbaya. Waislamu, aibuke nyoka humo ndani tu, atoke mihrabuni mdogo kama kidole changu cha shahada, nyote mtataharuki na akili zenu ni kutafuta namna gani mtamua. Huyu atatafuta tofali, mwingine atatafuta chuma, mwingine atatafuta namna yoyote ile ili aweze kummaliza nyoka. Na hii utabiri huwa wanawachuoni haujapiga ukuta, utabiri ulio sahihi kabisa, na ndivyo hali ya ulimwengu ulivyo. Waislamu na Uislamu kwa ujumla, leo hii tunaonekana ni watu wabaya sana, kama vile nyoka anavyoonekana mbaya, jambo ambalo laiti ulimwengu na walimwengu wangeudurusu vizuri Uislamu na kuusoma, hakuna dini ambayo wangeipenda kama Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, Alislamu yuharab, Uislamu unapigwa vita, walmuslimuna yuqatalun, na Waislamu wanauawa maeneo mbalimbali. Nchi moja huku maeneo ya Ulaya, Arakan, Myanmar, Waislamu wanauawa, hata watoto wadogo wanakanyagwa vibaya sana, wanachomwa moto. Cha kushangaza, Waislamu wakishambuliwa kiasi hicho, ulimwengu unasema waasi, waasi walioiasi serikali yao. Basi ndivyo wauawe namna hiyo mpaka watoto wadogo. Lakini ikiwa matukio kama haya yatawakuta wasiokuwa Waislamu, automatically jina linabadilika, si waasi tena, bali magaidi wanaua. Ulimwengu unakosa uadilifu, ulimwengu unakosa haki, ulimwengu umekosa uzani wenye kuweza kupima mambo kwa hikma na busara, mpaka inafika pahala sasa sisi mashekhe wapenda amani, mimi nikiwa miongoni mwao na kuhubiri amani, kwa sababu hii ni dini ya amani, mwanzo wake mwisho wake. Nafika pahala waumini wanatubana maswali mengi sana. Hii ni kwa sababu ya ulimwengu kukosa haki na uadilifu. Afrika ya Kati hapa Waislamu walikuwa nyama zao zikiliwa kama mishkaki, waasi ndio majina yao. Lakini ingelikuwa ni dola ya Kiislamu ndio inadhuru wasiokuwa Waislamu, automatically dola ile ingeitwa magaidi wanaua wasiokuwa Waislamu. Sisi imani yetu hatukubaliani na mauaji ya aina yoyote yale. Awe aliyeuawa ni Muislamu tunapinga vikali, awe anayeuawa asiwe Muislamu tunapinga vikali sana. Kwa nini? Kwa sababu ukienda katika sura ya 5 Al-Maida, Qur'ani tukufu, na challenge dunia yote kwa ujumla kabisa, hakuna kitabu duniani kama kitabu hichi Qur'ani tukufu. Hii naisema kwa kinywa kipana na niko tayari kufanya challenge hizi na mtu yoyote yule. Hakuna kitabu kitukufu kitakatifu kama kitabu hiki. Tumeamua kukipiga vita hali ya kuwa hatujakisoma na kuona ndani ikoje. Al-Maida sura ya 5, Qur'an nasema, sikiliza vizuri, na hata Waislamu sikilizeni vizuri, ambao pengine mna itikadi hizo za kuwa watu wasiokuwa na hatia. Sikiliza, Allah anasema min ajli dhalika katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsa Annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakannama ahya an-nasa jami'a. Na kwa ajili ya hilo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba kuanzia hivi leo mtu yoyote yule atakayeua nafsi, atakayemwaga damu, atakayetoa roho ya mtu yoyote yule asiyekuwa na hatia, mtu maskini kabisa, mtu ambaye anaonewa, anauawa, vyovyote itakavyokuwa, dini yake iwe yoyote, yani basi na kutazama dini yake, utaifa wake, kabila yake, rangi yake, kuanzia hivi leo enyi wana wa Israeli, mtu atakayeua nafsi isiyokuwa na hatia au atakayeleta ufisadi katika ardhi hii, Mola anasema huyo ninamhukumu sawa na mtu aliyeua watu wote. Wauaji, sikilizeni, wa sampuli zote. Wauaji, sikilizeni, wa sampuli zote. Uwe unajinasibisha na dini, uwe unajinasibisha na chochote unachokijua we mwenyewe, madamu we ni muuaji, Allah anasema atakayeua mtu mmoja tu, huyo sawa na ameua watu wote. Waman ahyaha, na atakayeokoa nafsi ya mtu mmoja, fakaannama ahya nnasa jamia, huyo ni sawa na ameokoa watu wote. Aya hizi zingesomwa mara kwa mara, ulimwengu tukautangazia sera hii ya Uislamu, tukawaambia nyinyi ni machongo, nyinyi mna jicho moja, mna matongo tongo machoni. Sasa sisi tunakuja kuondoa matongo katika macho yenu. Njooni tukufundisheni Uislamu ulio sahihi. Hakuna dini, hakuna kitabu duniani iliyosema atakayetoa roho ya mtu mmoja mbele ya Mungu atahukumiwa sawa na aliyetoa roho ya watu wote kama Uislamu, na atakayeokoa roho ya mtu mmoja ni sawa na aliyeokoa roho za watu wote. Waislamu, tunaupiga vita ugaidi kwa namna zake zote, na tutauita ugaidi hivyo hivyo. Aliyeua akiwa Muislamu tutamwita gaidi, aliyeua akiwa asiyekuwa Muislamu tutamwita gaidi, pasina kumtazama ni mzungu, ni Mwarabu, ni Mswahili, tutamwita gaidi, kwa sababu gaidi hauna dini, hauna kabila, hauna utaifa, hauna rangi, hauna umri, hauna jinsia yoyote, anaweza akawa gaidi. Na Uislamu unapinga ugaidi na matendo ya magaidi. Ndugu zangu Waislamu, wakati tunaelezea uzuri wa Uislamu, wakati huo tutaendelea kulaani watu wanaotoa roho za watu mbalimbali kwa namna mbalimbali. Ndugu zangu, wakati nipo katika hotuba yangu hii, nataka nikueleze kwa nini basi Uislamu uonekane kama nyoka. Kwa nini? Kwa utafiti wangu mdogo, sababu kuu ni tatu na zinaweza zikawa zaidi ya tatu. Sababu ya kwanza, wasiokuwa Waislamu kuto ujua Uislamu vizuri, adamu maarifatil Islam, kuto ujua Uislamu vizuri. Waarabu wanasema man jahila shay'an adahu, atakayekosa kukijua kitu atakifanya uadui. Waswahili wanasema asiyekujua hakuthamini. Kwa hivyo mimi ninatoa wito kwa walimwengu wote, kuanzia ulimwengu wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, hebu jaribuni kuchukua Qur'ani na mkaisoma ipasavyo. Mtakuja kugundua hakuna kitabu kitamu kizuri chenye kuhimiza amani kama Uislamu, na kulaani na kupinga Mauaji, dhulma, uonevu kama dini hii tukufu ya Uislamu. Kwa kutoifahamu, hii ni moja ya sababu. Lakini sababu ya pili, chuki binafsi dhidi ya Uislamu. Kwa nini? La turma illa shajaratul muthmira, siku zote haupigwi mawe isipokuwa mti wenye matunda. Mtume katika hadithi iliyo sahihi anasema satatadaa alaykumul umamu kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha qalu awa nahnu min qillatin yawmaha ya Rasul Allah qal bal antum yawmaidhin kathir walakinnakum ghuthaun ka ghuthai sail. Utabiri mwingine wa Bwana Mtume Muhammad, upokee na uzingatie, nasema zitafika zama ulimwengu hautaondoka mpaka nchi zote takriban za dunia zitatengeneza umoja, organization dhidi yenu nyinyi Waislamu, kama vile mnyama mkali mla watu na mla wanyama wenzake, namna wanavyomkusanyikia mnyama yule, yani fisi au chui au simba, watatu, watano, 10, haujawahi kuona kimkimbiza swala mmoja. Hivi ndivyo watakapokusanyika dhidi yenu na juu yenu. Masahaba wakasema, Rasulullah, itakuwaje siku hiyo tutakuwa wachache sisi Waislamu? Akasema hapana tena, mtakuwa wengi kupita maelezo. Kumbe nini tatizo ya Rasulullah? Kipi alichokisema na yapi aliyoyajibu na yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Zitakusanyika na kujiorganize ulimwengu na walimwengu mzima dhidi yenu. Masahaba wanasema kwa nini tutakuwa wachache? Mtume akasema hapana, mtakuwa wengi kweli kweli, walakinnakum ghuthaun ka ghuthai sail, wingi wenu utakuwa sawa na povu la maji, povu la mafuriko, povu la mto, povu la bahari. Waislamu, utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaendelea kutimia na hatutoacha kuonekana wabaya katika ulimwengu huu pindi jua bado itaendelea kumulika katika ulimwengu huu. Kwa hivyo basi, sababu ya kwanza iliyofanya walimwengu kuona Uislamu na Waislamu kuwa ni vitu vibaya, kutoujua Uislamu. Ya pili, chuki binafsi dhidi ya dini hii, kwa sababu nafsi za walimwengu wengi wanajua kwamba hii ndio njia pekee ya Mola, hii ndio dini ya haki. Sasa ulimwengu unatumia nguvu zote, mali zote kuweza kuzuia nuru ya Uislamu, jambo ambalo wanajisumbua sana. Bali mimi ningewaita katika Uislamu, na baada ya kuwa Waislamu wakausimamia Uislamu, wakatekeleza mafundisho ya Qur'ani, ulimwengu ungekuwa ni wa raha sana. Lakini sababu nyingine katika hizo sababu tatu ni baadhi ya matendo ya sisi Waislamu. Lazima tuwe wa kweli. Wachache sana katika sisi tumeuharibu sura ya Uislamu, jina ya Uislamu, kiasi ambacho walimwengu hawajui kutofautisha kwamba huyu na huyu tofauti. Wanajua nyoka ni nyoka, ni wale wale. Ujiite ni Shafi'i ni wale wale, ujiite ni Hanbali ni wale wale, ujiite ni Maliki ni wale wale, ujiite ni Hanafi ni wale wale. Haya makundi mnayajua wenyewe, wasiokuwa Waislamu wanajua Waislamu wote ni nyoka tu. Waislamu, ifike pahala sasa kwa nguvu zote tusimame kuhubiri Uislamu ulio sahihi na mahasinul Islam, uzuri ulioje wa Uislamu, ili walimwengu waseme sasa tumefahamu.
Kumbe tulifahamishwa kinyume na hivi tulikuwa tunafahamu. Na wito wetu kwa baadhi ya Waislamu wenzetu wanaoshiriki katika matendo mbalimbali yasiyofaa, matendo ya kinyama, matendo ya dhulma, matendo ya umwagaji wa damu, matendo ya uwaji au mauaji duniani kote kule, tunawaambia ya kuwa kesi mbele ya Allah kwenu ni kubwa sana. Atakayetoa roho ya mtu mmoja ni sawa na ametoa roho za watu wote. Atakayeokoa maisha ya mtu mmoja ni sawa na ameokoa maisha ya watu wote. Waislamu, tazama ulimwengu wa Kiislamu ulivyovurugika. Syria, Iraki, Libya, Yemen, nchi zenye vurugu na uvunjifu wa amani hivi sasa ni za Waislamu wenzetu, kiasi ambacho ulimwengu na walimwengu wanaona Waislamu ni watu wa vurugu sana. Mimi nataka kuambia hapana, kuna tofauti baina ya Uislamu na Waislamu. Waislamu wenye tabia mbaya, maadili mabaya, wenye kujihusisha na tabia zilizo mbaya, hawa wako kinyume na mafundisho ya Uislamu na Qur'ani tukufu. Bali ulimwengu unatakiwa usimame kutusapoti sisi wengi katika Waislamu tunaulaani matendo haya, na waseme Waislamu wenye kufanya moja mbili tatu wako mbali na Uislamu, mpaka wale warudi kwenye Uislamu haki na waone aibu. Leo huko nilikotaja Muislamu anauawa huku anasema Allahu Akbar, na anayeua anasema Allahu Akbar. Allahu Akbar maana Mungu mkubwa, hakuna asiyekubali kwamba Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo anayeua anasema Allahu Akbar, anayeuawa anasema Allahu Akbar. Ni kuharibu dini yetu na kuichafua dini yetu, na sisi hatuko pamoja na nyinyi, kwa sababu Qur'ani haiko kabisa kabisa pamoja na nyinyi. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuhitimisha hotuba yangu ni kwamba hadithi ambayo tulikuwa tunaishi nayo tokea Ijumaa iliyopita ilikuwa ikisema hakika ya imani au Uislamu wa dhati utarudi tena Madina kama vile nyoka anavyorudi katika shimo lake. Tukagawanya hadithi hii katika sehemu kuu nne. Imani ni nini? Tumekwisha izungumzia. Kurudi ya rizu, tukasema wanawachuoni wamekubali kwa namna zote tatu: ya rizu kwa kisra, ya razu kwa fatha, ya ruzu kwa dhamma, japo wengi wanapendekeza kwa kisra ya rizu. Kisha Madina, ilal Madina, tumezungumzia Madina, mji wa Mtume. Leo tulibakisha moja, kama vile nyoka anavyorudi katika shimo lake. Ukisikia mtu fulani amerudi, manake amerudi alikotoka. Na Uislamu utakaporudi, manake unarudi ulikotoka. Tulisema Ijumaa iliyopita Uislamu ulianzia Makka na ukaanza kusambaa kupitia Madina na ikafika duniani kote. Na Mtume akatabiri akasema, inna hadha dina sayablughu ma balagha al-lailu wan-nahar, dini hii tukufu ya Uislamu utafika ulimwenguni kote, kila ambako usiku unafika na kila ambako mchana unafika, Uislamu utafika. Nikisema hivi, msoko wa Uislamu msistuke. Kuenea kwa Uislamu ni rahma kwa walimwengu mzima. Dini ambayo hii hadithi naitumia sana mara nyingi, imetueleza wazi kabisa kuna mwanamke katika Bani Israel amefariki kwa muda wake tu, ahadi imefika. Alipokufa tu kabebwa mzima mzima kaburini, katupwa motoni. Kosa lake nini? Kosa lake aliwahi kutoa roho ya paka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yani kumbe kutoa roho si lazima awe binadamu, hata mnyama maskini asiyeweza kuongea kutoa roho yake pia ni dhambi. Uislamu ukasema ndio, ameingizwa mwanamke mmoja motoni kwa sababu ya kumtesa paka hadi kutoa roho yake.
Ilikuwaje? Alimfungia ndani awashughulikie panya. Panya machale yakawacheza, wakaona hapa kuna paka ndani, wakabaki kwenye dari kule juu. Mama yule hakumwachia chakula in case yule paka wake. Kachukua muda mrefu, kaenda mashambani, 12 magharibi anarudi akitegemea panya wengi wamedondoshwa, anamkuta paka wake kadondoka, amekufa kwa njaa. Tunaweza tukasema ameua bila kukusudia, lakini kwa hilo tu jela wapi? Moto wa jahannam. Kwa nini? Umetoa roho ya paka. Tazama ulimo dini hii ilivyokuwa ni dini nzuri sana. Mimi ningependa kuwashauri walimwengu na ulimwengu kwa ujumla. Najua tunasikika kila pahala, ni kutumia Uislamu huu huu kusambaza amani katika dunia hii. Ni kuwataka viongozi wa Kiislamu wenye fikra zilizo sahihi wauzungumzie Uislamu ulivyo na umuhimu wa amani ilivyo kupitia Uislamu. Hili jambo litaweza kupunguza matukio mengi sana yasiyokuwa sahihi. Hii si maana ya kuwa matukio yote duniani yanasababishwa na Waislamu, la, yako yanasababishwa na Waislamu na yapo yanasababishwa na wasiokuwa Waislamu na yapo yanasababishwa kwa sababu tu ya chuki dhidi ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, wito wangu kwenu nyinyi, naomba muiwakilishe vyema dini yenu tukufu ya Uislamu. Ijumaa iliyopita wakati tunazungumzia vigawanyiko vya imani 60 na kitu, 70 na kitu, Mtume anasema miongoni mwa sifa, wasifu na alama ya mtu kuwa muumini kweli kweli ni pindi atakapoona kuna kitu hatarishi kimedondoka katika njia ya watu, kisha mwenyewe akakisogeza. Kwa nini? Hichi kitu kitakuja kumchoma mtoto, mwanamke mtu mzima, mzee mtu mzima, mlemavu, atakuja kudhurika kwa sababu ya mwiba huu, au kwa sababu ya bati hili, au kwa sababu ya mchongoma huu, au kwa sababu chupa hii iliyovunjwa njiani. Ukaamua kusogeza, thawabu unapata, lakini wakati huo unahesabiwa kwamba wewe una imani. Sasa ikiwa dini inaagiza mpaka vitu hatarishi njiani tuvisogeze, waja wa Mungu wapate amani kwenye kutembea, dini hii inaweza kuruhusu uvunjifu wa amani na mabaya? Soma Muislamu, iwakilishe dini yako vizuri ya Kiislamu. Tumesema katika Sahihi Muslim, kuna mtu amemota siku moja anapiga mbizi katika mito ya pepo. Jana usiku nimeonyeshwa kiumbe mmoja wa Allah anakula neema za peponi, wanawake hurul ain wanamsindikiza, wake zake wanamgombea, huyu kambusu shavu la kulia, huyu anasema nabusu paji lako la uso, huyu anabusu mkono wake, wanamhendo, wanambembeleza, anaota kitambi kabla siku zake kwa mabusu ya wake zake. Ya Rasulullah, Mtume anauliza huyu kafanya nini? Akasema Jibril, ewe Mtume, huyu kaingizwa peponi kwa sababu moja tu. Kuna mti uliwahi kudondoka, tawi lake likaziba njia, wanyama wanashindwa kupita, binadamu wanashindwa kupita, kero tupu. Akaja akawa anausogeza, anauvuta mpaka akauweka kando kando, watu wakapata amani ya kupita vizuri katika njia yao. Kwa kufanya hivyo akapewa tiketi ya kwenda peponi na wanawake chungu nzima ameozeshwa. Mimi ninakuahidini sitoacha kuzungumzia uzuri wa Uislamu ili wasiokuwa Waislamu ifike sehemu waujue, ala, kumbe tunawaonea bure, dini yao kumbe inasema hivi. Na Waislamu wasiojua dini na wakatumia mafundisho yake vibaya pia waone aibu na wapate hofu kwamba ala, kumbe mie ndo sikusoma dini, au nilivyofundishwa na shehe fulani au kupitia CD fulani, kumbe tunakosea. Dini sahihi au mafundisho sahihi ni haya hapa. Wito wangu, tuwakilishe Uislamu vizuri, tuufundishe, tuzungumzie uzuri wake na mazuri yake. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما، أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا، ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم إننا لا نسألك في هذا اليوم المبارك إلا العفو والعافية. اللهم إننا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا. اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك وحبيبك ومصطفاك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.
Kishki TV,